Ni kwamba DPP anaweza kufuta kesi muda wote tu kabla hukumu haijatoka. Kwa hiyo hata wakianza kufanya utetezi kesi ya Mbowe, yani mashahidi amini watuhumiwa, hata Mheshimiwa Mbowe akianza kujitetea, kwa hiyo DPP chini ya sheria inaitwa CPA, yani Criminal Procedure Act, ndio hiyo sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Kifungu cha 91 kifungu kidogo cha kwanza kinampa uwezo huo wa kufuta hiyo kesi. Kwa hiyo anapeleka tu mahakamani hiyo nolle prosequi au nolle pros, na anaiambia mahakama kwamba jamhuri haina tena mpango wa kuendelea na hii kesi. Kwa hiyo hapo kesi inakuwa closed, alafu jaji tu anatangaza na anawachia huru watuhumiwa. Anaweza akafanya hivyo akizingatia maslahi ya umma, kwa sababu akiona kwamba kesi bado ina maslahi ya umma basi anaweza akaendelea nayo, au akiona kwamba haina maslahi yote ya umma basi anaweza akawachia watuhumiwa. Na vile vile akiona kwamba labda ushahidi bado yani kwamba hautoshi kuwafunga wa watu basi anaweza pia akatoa hiyo sababu kama alivyofanya kwa wale washtakiwa watatu kwenye kesi hii ya Mbowe. Kama mnakumbuka mwaka juzi walikuwa washtakiwa sita, kwa hiyo watatu akawaondoa kwa namna hiyo, wakabaki watatu, na Mheshimiwa Mbowe alivyokamatwa ndo wako wanne mpaka sasa hivi. Kwa hiyo anaweza akafanya hivyo. Lakini swala la rais kama rais kusamehe ni swala ambalo yani ukizungumzia kisheria ni swala ambalo yani rais hawezi. Mamlaka ya rais ya kusamehe mfungwa yapo kwa mujibu wa katiba ibara ya 45. Kwa hiyo ukisoma ibara ya 45 ibara ndogo ya kwanza na kuendelea ndio rais anaweza, lakini kama mfungwa au mtuhumiwa yupo katika hatua ya kuwa mahabusu kama hawa wa sasa hivi, rais kisheria hana mamlaka ya kufanya hivyo. Ni mpaka pale kwamba watakapokuwa wamehukumiwa sasa ndio rais anaweza akapunguza adhabu yao, anaweza akaiondoa kabisa na kuachia wawe huru kabisa, na sheria haijataja siku yoyote, yani kwamba wanaweza wakashtakiwa wakahukumiwa leo, basi hata wiki ijayo wakawatoa. Sheria haijataja yani baada ya muda gani. Kwa hiyo mamlaka ya rais ya kuwaachia au kusamehe wafungwa inakuwa baada ya wao kuhukumiwa, na kama wako bado mahakamani basi ni DPP tu ndio mwenye uwezo wa kufanya hivyo. Asante kaka Jim.
Nakushukuru sana. Lakini Baba Mwita, nilikuwa naomba nikuulize kitu kingine hapo. Mheshimiwa Rais anaweza akamsamehe mtu aliyeshtakiwa kwa yani mfano sentence imeshatoka, labda tunasema bahati mbaya sentence imeenda negative. Mtu ameambiwa kufungwa labda kutokana na ile kesi ile ya ugaidi. Mheshimiwa Rais anaruhusiwa kusamehe kwenye kesi hiyo? Anaweza akamtoa mtu?
Kwa mujibu wa katiba ibara ya 45 ukisoma haijataja ni makosa gani, haijataja exemption au ni makosa gani ambayo rais anaweza au anaweza akayasamehe au anaweza hasiyasamehe, yani haijataja. Kwa hiyo mimi nadhani ni makosa yote tu ikiwemo uhaini, uuaji, makosa yote tu kwa mujibu wa katiba, na sijaona sheria nyingine yote ambayo inamruhusu au inamkataza rais asisamehe makosa fulani akasamehe makosa fulani, sijaiona unless kama ipo hiyo mimi sijaiona bado. Kwa hiyo kwa kulingana na msimamo wa katiba anasamehe makosa lolote lile. Siku ukija kusikia kwamba rais amemsamehe Mheshimiwa Mbowe na wa vijana, ina maana kwamba Mbowe atakuwa ameshakutwa na hatia. Yaani swala la kusamehewa basi ni kwamba mtu huyu ameshakutwa na hatia. Hiyo ni baada kwamba mahakama imesema kwamba mtu huyu ni kweli ana hatia, ndio rais anamsamehe. Lakini kama tukio la kesi hii kuondolewa ikiwa bado lipo hatua, yani likiwa bado mahakamani, huko sio kusamehewa, ni kwamba DPP tu atatumia hayo mamlaka aliyopewa na sheria ya CPA ya kuondoa hii kesi. Sasa kuna mambo mawili watu wasichanganye. Kuna swala la kuingilia uhuru wa mahakama na vile vile kuna swala ambalo hii kesi unaweza kuifuta bila kuingilia uhuru wa mahakama. Kwa hiyo ikitokea kwamba mahakama inafanya uamuzi au ikapata ile undue influence kutoka kwa watu ambao wenye ushawishi fulani, ikiwemo labda mamlaka ya uteuzi, wakafanya maamuzi kutokana na matakwa ya watu hao, basi huo ndio unakuwa kuingilia uhuru wa mahakama. Lakini kama wengi tunavyoamini na mimi nikiwa mmojawapo, kutokana na ushahidi ambao mpaka sasa hivi umeletwa mahakamani, kwamba kesi hii kuna namna ambavyo imeingizwa mahakamani. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nashauri basi iondolewe kwa namna ambavyo hiyo hiyo ambayo imeingizwa mahakamani. Kama mlimsikia Mheshimiwa Rais wakati yuko Belgium, kama na kumbukumbu vizuri, alisema kitu kimoja, kama ni Belgium au Brussels, lakini sikumbuki ni wapi, lakini Alisema kitu kimoja, akasema kwamba aliuliza swali na mwandishi kuhusu Tundu Lissu, akasema kwamba kwani si mnaona kwamba tumefuta mashtaka yake yote? Alizungumza neno tu, labda mfate YouTube msikilize. Unapozungumzia neno tu, yani unapotumia hiyo kauli hiyo prefix tu, inamaanisha kwamba na wewe unahusika. Kwa hiyo rais kama aliongea hivyo basi na yeye inamaanisha kwamba ana uwezo fulani wa kufuta hayo makosa au ana uwezo wa kuyaingiza kwa namna alivyoongea, kwa sababu yeye mwenyewe amejijumuisha. Kwa hiyo kwa sababu yeye ndio mamlaka ya uteuzi wa DPP, basi anaweza akafanya chochote na DPP akaiondoa hiyo kesi. Hiyo inakuwa sio kuingilia mahakama kwa sababu mahakama yenyewe itakachofanya, DPP hatakiwi kujieleza chochote, anapeleka tu hiyo nani nolle prosequi, alafu mahakama tu inamwachia mtuhumiwa huru. Kwa hiyo kama kesi iliingizwa kwa mfano kwa namna ya figisu figisu au ya kisiasa kama wengi wanavyoamini, basi inaweza kuondolewa kwa namna hiyo hiyo, kwa sababu mpaka sasa hivi kwa mtazamo wangu, kwa ushahidi ufichue makosa ya ugaidi kama wengi walivyodhani au tulivyodhani wakati kesi inaanza.
Hivi nilisikia wanasiasa wanasema Mheshimiwa Mbowe anaweza akakaa tu bila kujitetea na kwa ushahidi uliotolewa inawezekana asikutwe na hatia. Hii likoje? Litamwasili vipi Mbowe? Mfano Mbowe na wenzake akasema sisi hatujitetei, tunakwenda mahakamani tunakaa tu hatuongee chochote. Linaathiri vipi? Jaji anaweza kumhukumu kwa ushahidi huu?
Kwanza mara nyingi sana kwanza tukubaliane kwamba jaji wakati anasoma hukumu hii ya juzi, sawa, yani wakati anasoma ruling ya juzi alifanya analysis ya kosa moja la sita na akatueleza kabisa kwamba ushahidi wake uliletwa akaukataa, kwa hiyo hawezi, yani mtuhumiwa wa kosa hilo ambaye ni Alfani Bwire, yeye hana kesi ya kujibu. Lakini katika kosa la kwanza mpaka la tano ambalo la kwanza, la pili na la nne linahusu watuhumiwa wote, lakini la tatu na la tano moja linamhusu Mbowe, nyingine linamhusu Adamo. Jaji akufanyia ile analysis, ile reasoning ambayo inatakiwa kufanya kwamba mtu huyu amevunja sheria hii, ushahidi ulioletwa pande zote ni huu na huu. Kwa hiyo kwa mahakama imefanya conclusion kwamba watu hawa wana kesi ya kujibu. Jaji hakukifanya hicho. Kwa hiyo ikitokea sasa hivi kwamba Mheshimiwa Mbowe ana nani labda au nani watuhumiwa wamekataa kujitetea sasa, ndio kisheria kwamba jaji anaweza kutumia huo ushahidi ambao uliletwa kutoa hukumu kwa namna ambavyo atakavyoona mwenyewe, na sio kwamba eti anaweza tu kunani kuwafunga, anaweza akawaachia huru, lakini hata kama ikitokea akiwafunga, tayari maamuzi ambayo yamefanyika kwenye hii nani hii hukumu ndogo basi ni sababu tosha kuitumia kwenye mahakama ya juu, yani mahakama ya rufani. Upande wa utetezi watakuwa na hoja nzito sana kwa namna ambavyo kwanza walinyimwa haki ya kufanya submission ya no case to answer, na vile vile wakati hukumu hii jaji anaisoma, yani ruling hii jaji anaisoma, hakufuata misingi ya sheria kama sheria inavyotaka kwa mujibu wa kifungu cha 312 cha CPA na vile vile nani katiba ibara ya 107 B kubwa. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba vyovyote atakavyofanya, mimi naona bado kuna faida kwa watuhumiwa Jimmy. Asante.
Watu wengine wakasema kwamba jaji alimuita mawakili watetezi wa Mbowe pamoja na mawakili wa serikali wakadiscuss vitu viwili, either submission iwe ya mdomo au iwe ya maandishi. Kwa nini jaji alikuja akaja akaongea kitu tofauti kabisa kwamba nitaenda kuliamua jambo hili mimi tarehe 18, na kwa nini mawakili wa utetezi wa kuchallenge hicho?
Yaani kuna kitu ambacho anyway hichi siwezi kukizungumzia kwa sababu ni kweli waliingia chemba wakazungumza hivyo, siwezi kukizungumzia. Lakini maamuzi yote ambayo yanafanywa jaji wakati kesi inasikilizwa kama hivi tunaita maamuzi ya kati ambayo huwezi kuya challenge kwa aina yoyote ile Jimmy. Kwa hiyo mpaka kesi, yani ile final judgment itakavyotolewa baada ya final submission, then ndio wanaweza kwa challenge maamuzi yote haya. Kwa hiyo haya mapungufu yote ambayo yamejitokeza tangu kesi imeanza yatakuwa challenged kwenye mahakama ya juu, lakini baada ya jaji kutoa hukumu, yani baada ya kesi kuisha. Ila kwa sasa hivi jaji ndio mwenye mamlaka ya kufanya chochote kile Jimmy. Asante.